Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kwa kushirikiana na viongozi, wafanyakazi wa mahoteli na wananchi wa maeneo jirani wamefanikiwa kuuzima moto mkubwa uliozuka usiku wa manane na kuteketeza baadhi ya majengo ya hoteli ya Ocean Paradise na Tui Blue Bahari zilizopo Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Askari wa kikosi hicho kutoka vituo vya Mahonda na Kigunda walifika eneo hilo ndani ya muda wa dakika 18 baada ya kuibuka tukio hilo lililoripotiwa kuanza kutokea majira ya saa 8 na dakika 33 za usiku. Harakati za kuuzima moto huo zilianza mara moja, zikishirikisha pia wafanyakazi wa mahoteli jirani yanayozunguka hoteli hizo mbili na kufanikiwa kukamilisha zoezi hilo majira ya saa 3 asubuhi kwa kupata nguvu za ziada kutoka makao makuu ya kikosi cha zimamoto na uokozi Kilimani mjini Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah akiambatana na viongozi tofauti wa serikali na wadau wa sekta utalii walifika eneo hilo la tukio kujionea hali halisi ya hasara iliyotokana na janga hilo pamoja na kuwapa pole viongozi na wafanyakazi wa Ocean Paradise na Tui Blue Bahari kwa vile ni wadau wakubwa katika kuchangia pato la taifa. Akitoa taarifa za awali kuhusiana na tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmudi alisema wageni wote waliokuwemo kwenye hoteli hizo mbili wako salama wakati moto huo ulipoanza kuibuka katika jengo la ufundi la hoteli ya Ocean Paradise.
Lakini vile vile nimefanya mahojiano na mameneja wote wawili, nimepata makadirio tu. Hata sisi serikali, kwa mfano wa hoteli ambapo tupo ya Tui Blue Bahari, tunapata wastani wa bilioni 2.7 mpaka bilioni 3 kwa mwaka kama ni kodi.
Mheshimiwa Ayubu alisema kasi ya moto huo ulioanza kuenea katika tangi la mafuta, mkahawa ndani ya hoteli ya Paradise na baadaye kusambaa katika hoteli ya Tui Blue Bahari ulioathiri sehemu ya mapokezi, utawala pamoja na vyumba vya kulala wageni vipatavyo 96. Naye waziri wa utalii na mambo ya kale wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Musa alisema wageni 208 wa hoteli ya Ocean Paradise yenye wafanyakazi 170 na wageni 129 wa hoteli ya Tui Blue Bahari yenye wafanyakazi 300 wazawa wamehamishwa hoteli za jirani. Akitoa shukrani zake kutokana na kazi kubwa ya kizalendo iliyotekelezwa ya kukabiliana na athari hiyo ya moto chini ya kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema,
Niwashukuru wananchi wote ambao wamesaidia, wakiwemo wafanyakazi, lakini na watu wengine ambao walitoa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanaserve mali lakini na maisha ya wananchi wenzetu ambao walikuweko hapa.
Mheshimiwa Hemedi aliwahakikishia wawekezaji hao wa sekta utalii nchini kwamba serikali kuu itaendelea kutoa ushirikiano wa kina katika kuona uhalisia wa majengo ya hoteli hizo mbili yanarejea na kuanza kutoa huduma kama kawaida. Ameipongeza taasisi ya bima ya Jubilee kwa uharaka wake iliyoonyesha ya wataalamu wake kuanza tathmini ya hasara iliyotokea katika hoteli ya Tui Blue Bahari ili walipe bima katika kipindi kati ya mwezi mmoja na miwili baada ya kufika ripoti. Mheshimiwa Hemedi Suleiman amemwagiza mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kuifuatilia taasisi ya bima inayohudumia hoteli ya Ocean Paradise ili ianze tathmini mara moja baada ya tukio hilo ili kuwarejeshea imani wateja wao. Kwa upande wao, akielezea faraja walioipata ndani ya nyoyo zao kutokana na ujio wa viongozi hao wa serikali, ikiwa na njia ya kuwapa pole, meneja mkuu wa hoteli ya Tui Blue Bahari Bwana Areda Swid na mwenzake wa hoteli ya Ocean Paradise Bwana Bant wamesema ushirikiano wa pamoja uliofanikisha kukabiliana na janga hilo wataendelea kuukumbuka katika maisha yao ya baadaye. Bwana Reda na Bwana Bant wamekipongeza kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuokoa majengo yao. Nikiripoti mimi Northman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.